Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha hapa KBC Channel 1, na hii leo tunazungumzia swala zito la ikiwa ni kweli kuwa nyumba imara huongozwa na mwanamke, na tulikuwa tumesonga kidogo kutoka kwenye maswala ya nyumba, na Abdalla alikuwa ametuletea hoja nyingine ya uongozi katika maeneo ya makanisa ama maeneo ya kidini. Abdalla, tuendelee na hoja yako. Ulikuwa unasema kuwa hatutakiwi kuongoza, hatutakiwi kuwa mapadri, mapasta.
Si ati itakiwi jamani. Mimi usifanye kwamba waniombee kinyume. Mimi nafuata Biblia jinsi inavyosema, sababu nikitoka kwa Biblia, Mungu mwenyewe amesema tena ya kwamba ukiongeza na kwamba ukiongeza mpunguze, hiyo ni adhabu unajua unatarajia. Kwa hiyo usiongeze wala usipunguze.
Ukweli.
But tunaangalia katika andiko takatifu jinsi inavyosema ya kwamba mtoto wa kike, mwanamke, kiumbe ambacho ni kike, isisimame kwa sinagogo kuchukua uongozi wa kanisa. Ni Mungu ni Mungu. Tunafuata Biblia na Biblia ni ya Mungu.
Iliandikwa.
Mungu ndio Biblia na Biblia ndio Mungu. Unaona? Sasa katika nyumba vile vile, maana yake kanisa ndio nyumba. Hakuna tofauti kati ya kanisa na nyumba. Kanisa ndio nyumba.
Naam.
Kwa hiyo hata katika nyumba mwanamke hawezi kuwa mstari wa mbele. Sasa hivi nikitaka kupigia rais wetu William Ruto simu sitampata. Ukweli urongo? Kuna watu nitapitia.
Ukweli.
Ni kama kwa nyumba. Sasa hizi mtu akitaka, nikitaka kufanya kitu atapitia mke wangu. Rashidi saizi akitaka hata ile baiskeli yangu ile Black Mamba ile kubwa ile, akiitaka mimi siwezi mpatia. Lazima nishauriane na mke wangu, lakini akipitia kwa mke wangu ataipata, kwa sababu utapata kwamba rais anaamini wale ambao wasaidizi wake ambao anajua kwamba hawa wananishauri vizuri na ni wasaidizi wangu. Sawiwa na nyumba, mimi namwamini mke wangu. Unaona, kwa sababu ni mke wangu, ni msaidizi wangu, ni shingo ameshikilia kichwa changu ambalo ni shingo yangu. Kwa hiyo chochote kile ananishauri ni kitu kizuri, najua vizuri sana ya kwamba huyu ananiambia nifanye hivi ni vile ni vile. Ndio maana kuna kuja kupata kwamba anaweza kuwa amenyamaza, lakini zile vitu inafanyika. Watu wanasema kwamba Abdalla amefanya nini? Amenunua ndege, amenunua meli, Abdalla ametengeneza bahari nini na nini. Si mimi, si kazi yangu peke yangu, kuna msaidizi.
Walitoa tu,
Mimi kazi yangu kwanza, hata utakuja kupata kwamba yeye ndiye amekuja na hiyo plan, tufanye hivi na hivi na hivi. Yeye awe msaidizi. Kama kwa kanisa kusimama pale mbele ya madhabahu, umejua vizuri sana umeenda kinyume na sheria na maadili ya Mwenyezi Mungu. Hapo basi unatarajia nini nyingine? Na unaweza kupata kwamba kuna hao wengine hadi wa leo, yeye ni bishop, yeye ni pastor, hajaolewa, hana mme. Sasa wewe ni shingo ama wewe ni kichwa? Umejichanganya tayari, ambapo ni
Yeye ni kichwa pale kwenye kanisa.
labda kulitokea kitu ndio ikawa hivyo.
makosa makubwa. Kitokea kitu gani?
Labda haukuwajibika, waume hawakuwajibika wa kutosheleza kwa hao wawe kwenye makanisa.
Haifai. Ubinafsi. Ni ubinafsi.
Ubinafsi kutoka kwa mwanamke ama kwa wanaume?
Wanaume wana binafsi, wana waume
Ubinafsi. Maana unaweza kuwa na akili, maono. Unaweza kama mtoto, kama mke, unaweza kuwa na maono, unataka kuanzisha kanisa, jambo nzuri sana. Unaona? Lakini pale katika wale ambao wamekuja, wewe unaweza chukua mmoja umweke kama pasta, mpatie hiyo nafasi. Si ubinafsi hiyo. Unaomba Mungu unipatie mwelekeo na unipatie nguvu, nimwambie huyu baba msitiri, na unipatie nguvu awe pasta mzuri. Unaona, si wewe unaweza ongoza kutoka nyuma, si lazima uwe mbele ndio uongoze, ujipigie kifua. Mungu alijua kwa nini, anajua udhaifu ya wanawake. Ndio maana yake alisema kwamba wasiongoze katika nyumba, wasiongoze.
Amen.
Haleluya. Unapata hiyo sadaka itoke sahihi na fungu la 10.
Tutawafanyia maombi. Tutawafanyia maombi. Kuna mapasta wanawake ambao ni wazuri.
na sadaka zikitolewa zaletwa kwa kina mama waendeleze.
Saa hizi tuna magavana wanawake ambao wanafanya kazi nzuri, hata kama mnawahangaisha, lakini wanafanya kazi nzuri.
Wanafanya kazi nzuri,
Hawezi fanya kazi nzuri peke yake. Mimi nakwambia kwamba ukiwa katikati ya wanaume huwezi faulu kama kuna wanaume.
Ndio maana yuko pale, yuko pale ndio, lakini yeye ndio kiongozi bado, kama wale magavana hao ndio viongozi, nyinyi wengine
Lazima kushikilie mkono. Sasa hapa kwa kiongozi ndio
Sasa muntoka ndani ya nyumba munkwenda kwenye kaunti.
si twatafuta, zote zinaoana, zote zinaoana.
zote ni kitu kimoja, zote ni zizi hilo.
tunajaribu kuonesha kuwa wanawake wanaweza kuwa viongozi wazuri.
Tunataka kuonesha
Okay, hatukatai mwanamke anaweza kuwa kiongozi mzuri. Ni swala ambalo liko wazi na tumeona.
sana tena
Lakini sasa inapokuja katika maswala ya ndani ya nyumba, Abdalla, mbona mumchokesha Abdalla? Amenukuu Biblia mpaka amechoka.
Abdalla amehubiri.
ananukue. Na sasa pia tukamuonesha kwa nini wanawake walichukua hiyo nafasi, kwa sababu mnazorota, mnazorota.
Amehubiri hapa. Wana uwezo.
Kuna kiongozi mmoja wa kidini kule mjini Mombasa anaitwa Sheikh Saleh Dafala, anatizama kipindi. Ni kiongozi mmoja wa kidini sana, anaheshimika. Anasema, Rashid, fahali wawili hawakai zizi moja, mume ni msimamizi na mke ni msaidizi wa mume.
Sasa nyinyi bado tu mkazana kiongozi, kiongozi.
Hamtaki tukue viongozi.
Unajua
Haiwezekani.
Kiongozi sasa mimi ndo nilikuoa ama wewe ndo ulinioa?
hatuongozi. Rashid, ngoja, tuliona wote pale, tulikubaliana.
Mimi ndo nilikuoa.
Wewe ni kichwa, wewe ndo kichwa, lakini
Tulikubaliana. Unakubali kuolewa na Rashid? Ndio, nimekubali. Nikikataa hakuna kuoleka pale. Kwa hivyo ni sote tulikubaliana. Na pia hii uongozi si lazima mwanamke awe kiongozi, tunasema hatujakataa hiyo, lakini maono yake na vitu vile anafanya, maoni yenyu mkialeta, wanawake wanafanyia kazi, japo si wote wanafanyia kazi, tena kazi zenye manufaa, kazi za kwamba wewe Rashidi, neza labda tukipendana nilikupata ukiwa zero, tulivyokutana mimi na wewe, wewe nikaona Rashidi una akili pana, nyi wanaume mna akili pana, kuzitumia ndio matatizo.
Kazi. Kweli, kweli.
Kwa lugha hiyo najaribu kuongea
Mama uko sawa, achana hawa.
kuzitumia ndio matatizo. Kwa hivyo nikikushika mkono si lazima utaendelea, na alafu ukiendelea nani amefanya? Tuseme tu Rashidi, msiwafanye wanawake wawe wanyonge, msifanye wanawake kabisa wawe wanyonge.
Ndio.
Nancy unacheka na ndio uko katika kapu la wanyonge. Msitufanye sisi wanawake tuwe wanyonge. Kwa sababu ya nini?
Abdalla hata wewe kusamea.
Yote yale mnaleta tunafanya. Kwa mfano kama leo tuko studio, si ndio? Hapa mbele yetu kuna wake wangapi wako mbele yetu?
Ni kazi.
Na si ndio?
Hata nitawahesabu karibu mmoja pale kwenye kamera,
Na nyumbani kwenu uko hivyo, wako na wanaume wako wangapi?
Lakini jisauti unalolisikia huku ni la nani?
wengine ni 8.
Si ni la Owen?
Na juu nani director?
Wewe mama kaa tu hapo.
Kuna Owen director, lakini pia kuna director mama. Napenda hivyo, ndio kuonesha wamama wanaongoza nyumba na wanaweza bila tafadhali.
Wanawake ni wasimamizi wa majumba, sio viongozi wa majumba mama.
Kwani wao ni mafundi?
Kwani
Kuna wengine maplamba. Wewe uone usiku ateje semaje Nancy?
usimamizi si ndio uongozi? Usimamizi si ni uongozi tu.
Nancy, unakunywa kahawa gani?
Usimamizi ni vitu tofauti. Usimamizi ni
Mimi
Na kunywa
tofauti bana.
ndasimamia leo.
Jacobs.
Usimamizi ni vitu vingine tofauti bana.
Abdalla, mnaogopa kukaliwa kwa sababu wanasema kuwa ukiona mwanamume mambo yake yanakwenda vizuri, watu wanaanza kusema amekaliwa. Ni kwa sababu mwanamke amechukua nafasi yake na anaiongoza ile nyumba.
Anataka kuficha siri zake ndani.
Kuna kukaliwa. Kuna kukaliwa.
Ukisikia mwanamume anaambiwa amekaliwa, kumaanisha nyumba yake iko sawa.
Kuna kukaliwa. No.
Nyumba yake iko sawa na iko smart.
Kuna aina mbili ya wacha. Unajua wakati ambapo umeoa mke mko naye kwa nyumba, usisikize nini ni watu wanasema. Wewe mwenyewe jielewe kama mwanamume na upatie mkeo nafasi ya kwamba wewe ni shingo unisaidie. Lakini kuna baadhi ya wanawake ambao watatembea kwa mandugu zetu porini kule, waende hadi pwani pale baharini, waambie kwamba njoo na maji ya baharini ile mababu wamebariki, anakuja nayo anakudondeshea kwa mlo ili uwe tahira. Unaona, anataka kukukalia. Anajua vizuri hauwezi akaongoza mwanamke, hauwezi akawa kichwa, kwa sababu Mungu ndiye alilaani hiyo kitu akasema kwamba kichwa iwe mwanamume. Sasa kuna wanawake ambao wako na awayo ndani yao ile ya kwamba hawezi akaongozwa na mwanamume. Anataka kila mara, hata wakati alizaliwa ukienda kupeleka posa, ukisikia tu mzee amekuuliza utawezana na huyu binti yangu, una hakika unataka kumuoa? Ukiulizwa hilo swali, wewe hujui ni nini. Umeona urembo umekuvutia, umeona mtoto wa watu ana shehena ni na nini, mtoto ana rangi na nini, wewe unataka kumfuata, lakini babake amekuuliza utawezana na yeye. Maanake wazee huwa wadanganyi.
Ana shehena.
Yule ambaye atakuficha ni mama, atasema kwamba mtoto wetu huyu tumemfunza, tumempeleka shule, jamani, amefika chuo kikuu, mambo mengi, sifa za mtume tu.
Ana shehena mzuri, mpole.
Lakini akifika kwa nyumba, baba alikuuliza. Sasa wakati unaanza kuona hizi dalili, utaanza kukumbuka nilionywa na sikusikia, niliona shehena, rangi ni na nini. Unaona? Sasa ndio maana kuna kuja kupata ya kwamba Mungu alikata kata kata. Laiti mtoto wa kike angejua ya kwamba asikize vile Mungu alisema, hatuwezi kuwa vichwa. Maanake fahari wawili kwa kizizi moja haiwezekani. Achukue nafasi yake.
Lakini alishasema mama kuwa sisi tunawasaidia kwa sababu akili zenu
Ati sio pana.
zipo, lakini Ni
Ni pana.
Hatufikiri.
zipana lakini hazitumii.
Lakini ni pana. Hata mtoto wa kiume unaweza mpata mdogo mdogo, hata si mtu mzima, lakini akikupangia mnajua umaskini kuisha. Lakini kutenda sasa ni mpaka hata ushike kiboko kiboko.
Execution.
Wewe si nilisema mbona safari hii Baba Fatuma, wewe tuliagana tutaweka kitu fulani, tutatoa katika matumizi yetu, tuone zile zinabaki tuchukue tuweke. Nilisahau.
Na
Unaona jibu, nilisahau. Mpaka unamkokota, mpaka unamshika mkono. Na tena Abdalla, lazima tuangalie. Mungu alituumba kweli vile mnasema vizuri sana na mamlaka kila mtu, lakini tazama aliyeka nini zaidi ya jua hiyo. Nyinyi ndio ni kichwa kiliwekwa, kichwa chaweza kujigeuza peke yake bila shingo, na nyinyi mwasema wanawake ni shingo.
lazima kuwe na shingo.
Mungu amekupatia kazi yako kama mtoto wa kike.
Sasa shingo inageuzwa, inageuza kichwa. Kwa hivyo ndio tunageuza mpaka tabia zenu, tunageuza mpaka nyinyi mumekuwa munazorota kidogo, mpaka tukawa vile wewe unasema, mpaka unapata mabishop wa kike.
Ndio nimekubali mama, nikasema kwamba katika kauli yangu ya kwanza kwamba labda Abdalla na mimi tunafungukiwa, lakini hatuwezi jua kufungukiwa kwetu ni baraka zenu, wake zetu, wazazi wetu au watoto wetu. Lakini katika huu muktadha, wacha tutumie wake zetu, hilo lipo wazi. Na nikarudia mara nyingi tu sana kwamba ndio ndani ya nyumba mimi naweza kuwa ni baba pale ndani ya nyumba, lakini siwezi fanya maamuzi yangu mimi peke yangu kwa sababu nina mwenzangu pale ndani ya nyumba. Huyu mwenzangu kule nilikomtoa si tu kulala naye na kujifunika shuka, la, kuna mambo mengine lazima tukae chini tuweze kushauriana, kama ni kujenga, kama ni kuanzisha biashara, lakini bado lile jukumu pana la akili pana bado litasalia kuwa mimi ndiyo kiongozi wa ile familia.
Na hatujakataa, na palipote nyinyi ningependa msifanye wamama tuwe wanyonge na tuwe hafifu,
Mama, sisi mimi
Tuwe na uoga uoga.
kwa sababu
na Abdalla tu kwenye hichi kipindi cha leo tumwapandisha daraja. Mwataka tuwapandishe daraja vipi mama Maliwaza?
bado ijafika pale inafika, kwa sababu ona wewe
Paka nataka kununua kuku na kuuliza bado asema sivyo. Jamani.
waitwa baba fulani, sijakataa.
Ndio.
Uone pia sisi tuna share na Mungu ndiye alitupa. Wewe kuitwa baba ni nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini nani atabeba huo mzigo mpaka wewe uitwe baba?
Ndio. Ni mimi.
Wewe wabeba mzigo gani?
Ah, ni mama.
Mama, Mwenyezi Mungu ametujalia maji matakatifu.
Amina.
Hatujakataa,
Amina.
Si ndo nitakufanya uitwe baba?
hatujakataa, hatujakataa, lakini
Amina.
Mama asemaje?
ni kama ngoja nikwambie, maji unao unamwaga, nani anayabeba?
Kwani hata siwezi weka kwenye test tube yakabebeka?
Yakabebeka vipi? Ndio
Yabebeka
Bado
sasa unaona hapo.
mama.
kuna muda utahitaji mwanamke.
Ngoja nikwambie Nancy, hapo ndio wanatufanya sisi tuonekane mabwege.
Wapi?
Hao wote wenye kubeba wanasema ati wanaweza enda kwa kuleta wa mashini sijui wa nini wa sindano. Waulize kwa nini wanawatoaga hawajielewi.
Wewe mama.
Kwa nini hawajielewi hao nyinyi mwenda kutafuta kwa sindano?
Sasa hivi umesema sija kuoa, tumeoana. Basi pia katika hili swala la mimi kunifanya niitwe baba, tumefanyana. Wewe umenifanya, mimi nimekufanya, ndo ukaitwa mama, mimi nikaitwa baba. Kwa hiyo sote kwa njia moja ama nyingine tuwategemeana. Ili maswala kwamba ati mwanzo nyinyi mna tabia moja.
Na nani anabeba mzigo mkubwa?
Mungu amewapatia, hiyo ni sifa yenu.
Kwa
Abdalla sasa hivi amesema mwanamke ni multitasker.
juu miezi 9
Nancy, hiyo kizungu iko sawa, multitasker.
Kwa sawa kabisa.
Kabisa mwanangu, umegonga kabisa.
unabeba miezi 9 peke yako, ama mwaka peke yako, wewe huna hata habari.
Ndio jukumu mlopewa, si hatuwezi.
Kwanza hata ukitematema mate anakufungulia mlango katemee nje.
Kateme huko nje.
Abdalla hapa ametangulia akasema sisi wanaume hatuwezi fanya zaidi ya kazi nyingi kuliko nyinyi. Na ndio Mwenyezi Mungu akajua kwa nini mama akakupatia hilo jukumu la kubeba mimba, kuzaa, kulea.
Ni kipawa hicho. Hicho ni kipawa.
Kwa hivyo inaitwa nini kwa lugha nyingine?
Kipawa. Kipawa.
Unaweza ita nini?
Yaani hiyo ni unique. Yaani Mwenyezi Mungu amewapatia characters unique.
Yaani jina ambalo hamtaki tu ni uongozi.
Ni uongozi, kuongoza.
Si ati sisi.
Haiwezekani mwanamke hawezi kuwa kiongozi wa
Unaongoza.
Wacha tuangalie watu wanavyozungumza kwenye Facebook.
ndoa.
Kuna Bob Eagle ambaye anasema nyumba huongozwa na mwanaume lakini hufanywa imara na mke.
maana ni yeye huijenga au kuibomoa nyumba yake.
Kuibomoa.
Na kuna Joseph D.
Tunajenga.
Walker ambaye anasema ni kweli, wapo huyo mwanamke ana hekima. Mbinu za mwanamke aliyetajwa katika Biblia takatifu hujenga boma kwa mikono yake.
Naam.
Hata watu wa Facebook mnajaribu sana kutumia jina uongozi. Na kuna Neli Juma, utakaa ndani ya nyumba yenye njaa kila siku. Ha, Neli, hata huwezi kuwa kiongozi ukiwa na njaa.
Nani
Na kuna mtaji okay, ambaye anasema mume ndiyo kiongozi, mke ni msaidizi.
kwensi ni maid.
Na Noah Simiyu Muhebi anasema nyumba imara huongozwa na mke, lakini kiongozi ni mwanamume. Mke ni mshauri mzuri, bali sio kiongozi. Na kuna Noah Simiyu Muhebi ambaye anasema nakubaliana na kauli hii, nyumba imara huongozwa na mke. Angalau kuna mmoja hapa. Una ujumbe zozote Rashid?
Kuna mmoja hapa anaitwa Osanoxi mpenda watu, asema hapana, nyumba imara huongozwa na mabati, alafu inafuatwa na mbao na misumari.
Ah, huyu hayuko duniani, huyu hayuko duniani.
Okay, kuna mmoja hapa anaitwa Kennedy Sitati, nazungumza Kiingereza hapa, anasema a wise husband will choose peace in the house. Picking quarrels with the wife is not good and it's unhealthy. Let the wife think she runs the show in the house. Do.
Yes, huyo tik.
Haya. Haya, mwingine
Ambatana.
hapa anasemaje? Anthony Mutegi, ukitaka boma isambaratike, achia mke aongoze.
Anthony, unataka kutumislead.
Huyo hayuko, hayuko duniani Rashid.
Yupo. Unajua kitu nakwambia, Mungu amewataja mara nyingi sana kwa Biblia. Na tena akaja akawatahadharisha ya kwamba mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake kwa mikono, hujenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu, yeye ndiye amesema, si mimi jamani.
Nyumba yake. Huko kujenga, huo ndo uongozi ambao
Ndio
Sasa
tunazungumzia.
uongozi huo uko
ndio nasema,
Si mama anasema anajenga mfundi.
kujenga.
wajua kwa nini hapo kuharibu? Mama, wajua hapo kuharibu ni kivipi? Wakati sasa wewe unataka kuning'oa katika kiti changu cha uongozi alinipewa na Mungu. Unataka kunitoa wewe ukae hapo. Hapo ni sasa inakuja vita. Unaona, na mwanaume Mungu alijua mwanaume, kitu Mungu aliweka kwa mwanaume ni udume.
Aha.
Sasa unaona pale wakati unataka kuchukua uongozi wangu, udume wangu sasa inainuka, inanichochea mle ndani, nasema kwamba ni nani anataka kunitoa katika kiti changu? Mwanaume ambaye si taira, mwanaume ambaye si bumbumbum, atakwambia kwamba wewe utajua kwenyu kama hujafika.
Vitisho.
Unaona?
Kwani ulikuja kwake ukasahau kwenu?
Maanake umeingia mahala pake sasa. Naye mwanaume ukitaka mkosane na yeye, jaribu kung'ang'ana na yeye katika kiti chake.
Mhm. Mhm.
Kuna nafasi ya mwanaume kwa nyumba ambaye Mungu ndiye aliweka, sio sisi.
Mhm.
Sasa mwanamke mjanja, mwanamke mwerevu, hata
Ofisi
Mhm.
Mungu ndiye amesema hizo ndio sehemu baadhi za vitu ambazo amesema kwamba utajenga nyumba yako kwa mikono miwili ama uibomoe kama wewe ni mpumbavu.
Mhm.
Utaibomoa kivipi? Mimi nikija hapo unataka kupigana na mimi. Naye mwanaume mjanja, wakati ukipata kwamba mwanamke anasema sana, usijaribu pia wewe kubishana na yeye ati anasema narusha, unarusha, unarusha, la.
Mhm. Mhm.
Hapo unagawa utukufu wako na yeye. Ile hali utukufu ni ya mwanamume, Mungu ndiye aliweka. Sasa wakati mnabishana, utukufu yako inaenda nusu kwake. Sasa mnaona kwamba mko daraja moja. Naye mwanaume kila mara mwanaume huwa
Ah.
hiyo ni heshima Abdalla.
juu. Awe mwanaume ambaye anakunywa pombe chakari anabugia, awe mwanaume ambaye anatahira, awe mwanaume akwaje, lakini utukufu wake uko juu.
Mm.
Kuna jambo moja tu akisema amemaliza hiyo nyumba.
Mm.
Ukiona mwanaume anakaa akiangalia boma hivi na anajuta, wewe kama mwanamke chunga sana. Watoto wako unawaletea laana.
Mhm.
Kimbia sana, mbembeleze alete baraka. Manake kwa hao watoto aliyebeba laana na baraka ni huyu mzee.
Mhm.
Akiwalaani. Mwanaume anaweza kupiga, akisema kupiga, kuna njia nyingi sana ya kuua panya. Hiyo kulaani tu. Kuna wanawake ambao wananyima hadi wanaume chakula. Ya kwamba ndio ushazeeka na nini, sasa anaweza kukutesa.
Lakini mume anaweza mlaani mke?
Makosa. Kwa nini asilani?
Anakulaani kwa nini? Wewe ni mke tu, hamna ukoo, hamna uhusiano wa damu, anakulaani kivipi?
Hata wewe unaweza nilaani.
Angalia.
Laani na baraka ndio kwa Mungu. Yale maneno manake Mungu anasema kwamba ulimi wa mtu ina nguvu sana.
Kabisa.
Na sasa ya mwanaume ni tofauti. Sababu gani? Mwanaume ni vingumu sana alani. Wewe utapata kwamba mama kila mara na binti yake Kelele, ashamlani, wewe utaolewa wapi? Hautaolewa. Mungu anasema ni vitisho tu. Lakini ya mwanamume, mwanaume ni vigumu sana usikie kwamba amelani mtoto wake ama amelani mke wake. Uchukua muda. Wakati amekaa sasa ndiye anaanza kujiongelesha, anasema kwamba Mungu ulinipatia nani wewe? Mungu sikujua kwamba ako hivi. Hapo sasa ndio anazungumza na Mungu wake. Wakati atashika tu tama hivi, akuangalie vizuri, aseme sioni.
Ashakulaani.
Ashakulani, sioni.
Na mtazamaji.
Na laana ya mwanaume kuregesha ni ngumu.
Aha. Shukrani mtazamaji, ulikuwa unatazama Mduara Maliwaza kwenye Kudzacha hii leo. Mada ilikuwa moto kweli, na tuna muda wetu umetupa kisogo, lakini nitawapa tu fursa Bi Maliwaza na Rashid waweze kutuaga tuweze kutamatisha mduara wa Maliwaza hii leo. Bi Maliwaza.
Mimi nashukuru na pia na wa pasta na washukuru wanaangaliaga hichi kipindi chetu sana sana. Hata kuna mmoja pasta wa Seika alisema niwasalimie na tukipata nafasi tutembee huko na kanisa lake. Anasema tunafanya kazi yake ikawa rahisi. Wale waumini wakija kama wanapigana na wamama anawakalisha chini, anapata yale maneno tunasema anayafanyia kazi, anarudisha nyumba kwa sababu ya sisi. Akasema mduara anaupa hongera.
Tunashukuru sana Pasta Rashid.
Mimi Nancy sina la ziada, nitasalia tu pale pale. Mwanamke ni kichwa, mwanamke ni shingo.
Leo umewaita Bilda, umewaita Abdalla.
Mimi nasema mimi namalizia tu kwa kusema kwamba shukrani kubwa sana kwa watazamaji wetu.
Tukimalizia.
Joseph Shishekwe alisema nikusalimie, niwasalimie nyote kwa kazi nzuri, kazi kuntu, na cha msingi ya kwamba wanawake usiwe unapata pesa ikakufanya umsahau mmeo, uanze kumdalalisha, unataka kumweka mjakazi, itakuwa ni balaa bin bulua.
Tumesalimika.
Kwa hiyo mwanamke kuwa shingo hapo na Mungu atawabariki.
Na mtazamaji, shukran kwa kutazama Kudzacha, aswa mduara wa Maliwaza. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa. Naitwa Nancy Onyancha na kutakia utazamaji mwema.